Majina naitwa Rosa Mashiku, ni mzaliwa wa Buchosa, Nyeunge, Isaka.
Ndio.
Kwa sasa ajira yangu ni afisa mifugo katika wilaya ya Musoma Vijijini, kijiji cha Mabuimelafulu.
Kinaitwa kijiji?
Mabuimelafulu.
Mama rudia.
Mabuimelafulu.
Haina haja, tuendelee. Na tambulisha nao ulionao?
Huyu hapa ni mista wangu, mume wangu mpenzi, anaitwa Thomas Kazimoto.
Ndio.
Ni mwalimu wa shule ya msingi Isaka Buchosa.
Tambulisha.
Anayefuata ni mdogo wangu Cecilia Mashiku, ni mdogo wangu ananifuata watatu kuzaliwa.
Na kuna malaika amekaa hapo anaitwa nani?
Anaitwa Anna Thomas Kazimoto.
Mungu akubariki. Haya, tuhadisie changamoto za familia. Sema ni kamera mshike tu namna hii. Shika wote watatu alafu.
Changamoto kubwa ni mume wangu 2018 aliugua, mimi nikiwa chuoni nilienda kusoma, nilikuwa SUA.
Ndio.
Wakati anaugua sikuwepo, kwa hiyo alibaki mwenyewe tu na watoto wa jirani. Alipoenda hospitali alikuwa akaambiwa anaumwa malaria. Kuumwa malaria, sasa walimu wenzake wakasema asiende peke yake kulala nyumbani,
Wapi?
akiwa sasa huko Buchosa Nyeunge. Akabaki kwa rafiki yake mwalimu mwenzake.
Ndio.
Usiku wa manane akaona watu wanamkimbiza kama kwenye ndoto, kumbe ilikuwa kweli yeye sasa alivyokuwa anasema. Ili kujihami sasa kwamba wanamkimbiza, alipita kwenye dirisha mbali na minondo, hata leo akiingiza kichwa hawezi kupita.
Yaani alikuta dirisha kama hili, muelewe, zina nondo, zimelala, zimebanana, si ndio? Alipokuwa anaumwa mgonjwa ndani, alipoona watu wanafukuza, umeelewa hapo? Spiritual na mambo ya kichwa hapo. Alibidi apite mule, lakini hajui alipitaje na yeye akaanza kuondoka.
Kwa hiyo alipitia pale, alianza kukimbia sasa, akiwa anawakimbiza wale watu. Ilikuwa usiku wa manane. Akaona shimo, akasema nijihami ili wasinione. Akaingia mle shimoni, kumbe ni shimo la choo. Alikaa mle siku 7 nzima, wanamtafuta, wametoa picha mbalimbali, wanamtafuta huku na huku. Siku 7 amekaa mle bila msaada wowote.
Jina naitwa Thomas Kazimoto, ni mwalimu kutoka Buchosa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo siku ya 8 nilikuwa narusha mawe juu, kwa maana kwamba kulikuwa na bati, ili kama kuna mtu atasikia anifanyie msaada nitoke. Ndio akawa anapita mwanafunzi akasikia bati limegongwa, akaja kuchukulia shimoni akaniona, ndio akaita majirani kwamba humu kwenye shimo kuna mtu. Ndio zikafanyika taratibu za kunitoa shimoni.
Ikiwa siku ya 8. Wewe mle shimoni ulijigundua kujitambua kisha umeshaingia shimoni. Ndio kujishangaa uko shimoni. Lakini nakumbuka wewe ulikuwa umelala kitandani. Wewe ulikuwa umelala kitandani lakini ulijikuta yuko shimoni. Mule shimoni ulikuwa unaishije kwa siku 8 zote hizo? Sikia hapo watu wa Mungu.
Pale kwa mwalimu nilipokuwa nimewekwa ili kulala, nilikula chakula cha usiku, lakini baada ya kuingia mle shimoni nikahisi njaa kali sana. Kwa hiyo nikawa napapasa na nigiza, nikaiona kama matope. Kwa hiyo nikala hayo matope mpaka nilipoona nimetosha. Baadaye nikagundua kwamba nipo kwenye shimo la choo na hayo hayakuwa matope. Kwa hiyo sikuendelea kuyatumia. Nilikuwa tu natumia mkojo, na mvua ikinyesha na kinga kwa mkono na kunywa. Ilikuwa kipindi cha mvua.
Jesus name. Toka chooni. Asante Yesu. Jesus name.
Mwamshe. Mwamshe. Njoo tena. Rudisha ufahamu. Angalia. Ehe. Ehe. Haya. Hilo ndio lilotesa mwanaume kwenda chooni. Nini hapo unaliona? Hilo. Fire! The mighty name of Jesus. Fire! Na usirudi tena. You are free in Jesus' name. You are free in Jesus' name. Simama. Makofi kwa Mungu aliye hai. Sister, nenda pale. Sema asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Nimeona.
Kuna makombora mazito huko kwenu. Mungu awabariki. Nenda mkae, mshangilie Mungu atukuze. Haleluya. Huyo ndio Mungu wa ishara na maajabu. Basi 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 basi. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu awabariki sana na awabariki zaidi na watetee zaidi